Kange Valley Lodge ni lodge ya kisasa iliyopo Kange opposite na chuo cha Ekenford. Vyumba vyetu ni self container vyenye AC na flat screens kwa ajili ya wateja wetu, na pia tunatoa huduma ya vyakula pamoja na vinywaji. Lodge yetu iko katika mandhari nzuri ya kuvutia inayofanya mteja wetu ajisikie burudani, lakini pia tuna ukumbi mzuri wa kisasa kwa ajili ya mikutano. Na kitu muhimu unachotakiwa kukijua, bei zetu ni nafuu kabisa. Kwa uhitaji wa huduma zetu, wasiliana nasi kupitia namba 0655 21 03 77.
Mtazamaji wa Thinkers TV, it's another beautiful day. Mimi na tunakutana hapa kupitia The Rolling Show ya Thinkers TV. Ni katika kuhakikisha tu tunapiga mastori mawili matatu, lakini pia vile vile kupitia The Rolling Show tunakuletea wale watu ambao tayari wana kitu cha kukuhakikisha wanakupa wewe kama dini. Na leo tumepata fursa kutembelewa na Dr. John. Tutapiga naye story nyingi sana, na kama ulikuwa ulifahamu tu ni moja ya mwanamuziki wa muda mrefu na still bado yupo kwenye industry na anafanya vizuri pia kwenye game all the way from Tanga bana, tunasemaga Love City. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe, na kama pia bado make sure unafanya hivyo kuongeza familia ya Thinkers TV na Thinkers Production kwa ujumla. Behind the camera naitwa Peter pamoja na Sika amelisimamia hili. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa, na kama bado hujanihala pia kwenye platform ya Instagram, Facebook na Twitter, make sure unafanya hivyo ili kuweza kupeana taarifa mbalimbali. Inasomeka ALLY_ then KASHMRY, inakuwa ni mzuka zaidi. Karibu na hii ni The Rolling Show ya Thinkers TV. Okay, nilikwambia kwamba leo tumepata bahati ya kutembelewa na Dr. John, mmoja msanii ambaye alifanya vizuri na bado anafanya vizuri kwenye hii game all the way from Love City, TNGA Bongo Tanzania. Bana bro, ni aje?
Eh bwana, fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanakwenda.
Naona harakati zinaendelea, neema zinazidi kushuka, time inakwenda, vijana ndo hawa ambao tunazidi kukua nao, lakini still unakimbiza kwenye game.
Vijana wapo vijana wanajitahidi na wanafanya kweli, sema bado hawajawezeshwa na kupatiwa njia ya kufika katika yale malengo yao ambayo wameyapanga wao. Yeah.
Tuanze hapo sasa. Dr. John ni moja ya msanii ambaye ni muda mrefu yuko kwenye game ya mziki na amekuwa yani ana upekee wake. Tuanze kwenye Dr. John. Hii real name yako ni nani mpaka kuja kwenye Dr. John? Jina kamili ambalo linatambulika kwenye vyeti na hata wazazi nyumbani walikupatia ni nani?
Mimi jina langu naitwa John Evans Simba, lakini jina la Dr. John ni kwamba ni jina la babu yangu mzaa mama, yeye alikuwa daktari kweli na alikuwa anaitwa Dr. John hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikalichukua kama kurelease ile jina, lakini katika nyanja ya mziki kwamba dokta wa mistari hivyo yani. Yeah.
Na hukuwahi kufikiria kwamba siku moja utachukua jina la babu lakini utakuja kuvaa uhusika wa udokta?
Si mwanzo wakati nakuwa makuzi yangu si kuwahi kufikiria hivyo, lakini wakati sasa unajua game tulivyolianza kipindi hicho kulikuwa kwanza hakuna hata TV. Nafikiri kama TV ilikuwepo ni ITV. Umeona, alafu na Radio 1 tu basi. Lakini studio pia zilikuwa tabu kama mbili tu, alikuwa ni Bon Love ndio alikuwa ana studio basi, nafikiri ni Bon Love tu. Umeona, kitu kama hicho. Kwa hiyo huku Tanga kulikuwa hakuna radio, hakuna TV wala hivyo. Umeona? Kwa hiyo wakati tunaanza kufanya game la mtaani, si lazima utafute jina. Hata kundi likianzishwa lazima watu watafute jina. Kwa hiyo mimi nikasema okay, nitajiita Dr. John kwa sababu nishachukua, wacha nichukue jina la babu afu liingize kwenye masuala ya muziki, yani hivyo.
Sawa bana, umepata kufahamu maana halisi ya Dr. John na chimbuko ama real name yake ambayo wazazi hata kwenye certificate of the birth anatambulika hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kulitambua hilo, lakini upekee wa ufanyaji mziki ambao unaofanya ni tofauti na wasanii wengine. Ulijipataje mpaka kufika hapo ulipo?
Unajua mwanzo wakati tunaanza kufanya muziki wengi sana walikuwa utakuta huyo anamwiga Busta Rhymes, utakuta huyo anamwiga sijui nani, huyo anamwiga nani. Kwa hiyo nikagundua kwamba ili uweze kusikika au watu waweze kufahamu, lazima utafute kitu ambacho uko tofauti kidogo na wenzako. Kwa hiyo mimi kwanza nikatafuta lafidhi fulani hivi ya kipwani pwani ambayo ndio hiyo natumia kwenye flow, kwenye hip hop, na nikana kwenda nayo hiyo mpaka baadaye kuja kuunda Kundi la Wagosi wa Kaya. Lakini baadaye kuna mziki mmoja nikaja nikaufanya tu masiala masiala wa mashamsham, ndipo nilipogundua kwamba kuna mziki mwingine tena. Maana pale ndo mazalio ya mziki mwingine, njia nyingine. Na wengine Dr. Lida naye akapenda kusikia vile, na kwa nyimbo yake ya Machokodokodo akanishirikisha nitetee maneno maneno kidogo. Basi ikawa ndo mtindo mpaka sasa hivi unakwenda hivyo. Ndo maana mwana Mwandei naye pia akifanya kazi hizo ananiita kidogo nitie maneno kidogo, ndo hivyo. Yeah.
Sawa, wapo watu ambao wanakatisha sana watu tamaa wakati unafanya mziki ambao unaofanya na staili ambayo unaifanya. Hivi kuna mtu ama kuna baadhi ya watu washawahi kutokea wakwambia hauwezi kufika, ama kwa staili ambayo unaifanya hauwezi kupata chochote kwenye mziki ambao sasa hivi tunaenda nao?
Mimi nakumbuka zamani kabisa mwaka 98 wakati tunafanya mazoezi pale Splendid, na muziki tunaofanya hakuna hata shilingi tunapata, isipokuwa ni wakati wa jioni watu wote katika mashule yote tunakutana pale pale yani, na tuna perform pale vizuri tu nini. Kwa mpumbavu mmoja alitokea akaniambia, bwana da bwana wewe hizi issue bwana, wewe waachie watoto bwana, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Wakati mwenyewe kipindi kile mtoto tu bado, kwa sababu na miaka 20 tuna ngapi? Sema kwa sababu labda kuna piga mavyuma na nini, nilikuwa ni bonge la mtu la mkono, kifua kikubwa unaona. Sasa iliniuma ile sentence kusema la kweli. Iliniuma sana. Ilinipelekea mpaka leo Professor Jela anitaniaga sana. Ilinipelekea siku moja nikachukua mic nikamwambia, jamani, mimi nimestaafu muziki, nimeachana na habari hizi. Wakati muziki haujafika hata kwenye soko. Yaani haujafika hata kwenye soko. Soko mimi kwa Tanzania nzima haujafika. Kwa sababu maneno ya jamaa iliniuma kusema kweli. Basi nikakaa kimya, ikaenda hivyo, nikaa naandika mwenyewe kimya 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 mpaka yule jamaa anakuja kuniona natoka na Tanga kunani. Ndo tukaanza kuheshimiana na muziki, watu unakuwa unakamata soko, vitu kama hivyo.
Sawa bana, hapo nimejifunza kitu na naamini pia atakuwa umejifunza kitu. Ukataji wa tamaa kwenye maisha hairuhusiwi, au sio? Endapo mtu atakwambia kitu, ichukue kama fursa na somo ambalo litaweza kukusaidia muda mwingine tena. Uliniambia kwamba moja ya watu ambao pia walianzisha kundi la inaitwa Wagosi wa Kaya, yes. Kundi la Wagosi wa Kaya lilianza na lilikuja na vitu vingi na ikafikia mahala si kwa Tanga, hata nje ya Tanga. Yaani ukienda sehemu ukizungumzia Wagosi wa Kaya unazungumzia kweli Wagosi wa Kaya. Sasa hivi hatulioni likifanya kazi, hatulioni likiwa ni endelevu. Hii ni kutokana na nini?
Mwanzo kabisa wakati tunafanya ule muziki tulikuwa tunasema hatukuwa tuna majukumu ya kifamilia, na ndio maana unaona wanamuziki wengi sana wanakuwa kwanza wanachelewa kuoa. Na hata Tanzania pia ukichukua mifano ya watu ambao wameoa hapa karibuni, unaona kama network zimekata hivi, kama wasikiki tena, yani kama wamezimika kabisa, umeelewa? Na ndio maana hata Marekani pia unakuta watu pia wanamuziki wakubwa lakini wanachelewa kuoa, umeona? Na ndio maana hata mdogo wetu hapa, simtaji kwa jina, unaona pia anachelewa kuoa, anazalisha tu, sababu unajua hapa ukishajipiga kitanzi hapa tena hapa tayari hapa una mzigo umeutema, yani hivyo. Kwa hiyo sisi kwa tunaishi na mimi nilikuwa naishi na mke wangu, kwa naishi toka kabla sijatoka kimuziki, lakini mtoto nilikuwa na mmoja tu, unaona. Mwenzangu mkoloni alikuwa hana mtoto, baadaye akaoa. Kwa hiyo watoto wanaanza kuwa kubwa, wanataka kwenda shule, fanyaje nini, unaona majukumu kifamilia, vitu kama hivyo. Na ukumbuke kwamba wakati tunachomoka ni kwamba kipindi kile tulikuwa tuko wachache, lakini baadaye unajua sasa hivi kuna muziki mwingine tofauti kabisa, yani ya kizazi kingine tena. Kwa hiyo wale nao wakawa wanachipuka. Wakichipuka nyinyi mliokuwa juu si mnamezwa, mnashuka taratibu. Mkishuka kujumlisha na majukumu ndo mnapotea hivyo, na kama ndo majukumu yamewameza ndo mnapotea. Ndio maana wana wengine tunakuja Wagosi wa Kaya kidogo tunapotea, tunakuja kidogo tunapotea, yani hivyo. Kwa sababu sasa tunakuwa tunapiga na Simba na vipi turudi. Tutatoa singo kama mbili hivi tutapotea. Mwenzangu yupo Lushoto yeye na kampuni ya tour guide ya utalii wa mambo ya ndani na nini. Na mimi ndo kama hivyo nipo Tanga hapa na bangaiza kidogo nini na biashara zangu hapa na pale, maisha yanakwenda. Lakini siku tukitulia tutarudi tena vizuri.
Nimeona kuna kolabo nyingi ambazo umezifanya na vijana pia ambao wanafanya mziki mzuri kutokea Tanga. Mtu kama Mwandei, mtu kama Rai. Rai ana nyimbo yake inaitwa Darasa Langu.
Ni mmoja ya msanii ambaye amekushirikisha kwenye ile nyimbo na umefanya vizuri. Hivi aliwezaje kukuapproach kuambia bwana bro nataka nifanye hivi, ukasema yes, tunaweza tukafanya na kitu kikawa ni kikubwa zaidi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikikupa tena historia ni kwamba sisi tunapenda sana kushirikiana na Ogoso Kaya, tunapenda kushirikiana sana na watu ambao hawasikiki. Tunapenda sana. Yaani mara chache sana utakuta tunaimba na mtu ambaye ana jina. Kwa sababu hata ukiangalia historia mwanzo kuna watu kama kina John Walker ambaye tulimtoa sisi, na kuna wengine Dani Msimamo na huko huko juu kwetu tukaunganisha juu kwa juu, na kuna wengine hapa katikati tulikuja na nyimbo fulani tu Upepo Sio, tukamshirikisha dada moja tu Amara. Unaona ni mtu ambaye hajawahi kusikika. Na hata mimi pia nina track zangu nyingi sana ambazo ziko kwenye kabati sijazitoa, nimeshirikisha watu ambao hawajasikika. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo natembelea studio za Tanga. Unaona, kama leo ndo mara kwanza kufika hapa Thinka, au sio? Lakini nafahamu maproducer wa Tanga, nafahamu wasanii wa Tanga, nafahamu kuna wana hip hop wangapi ambao ni wakali, nafahamu kuna watu wangapi ambao wanaimba na wajua. Of course roho inaniuma na sina uwezo wa kusema sasa niwasaidie kwa wote tufanyaje. Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kufanya collab na mimi, mimi siwezi tena kumwambia ngoja kwanza sio vitu gani, nitaenda. Kwa sababu najua naye pia ndo njia yake naye pia kupita hapo hapo. Na huwezi kujua. Wanasema ukifanya kazi na mtu ambaye hajulikani, hajakujulikana, kwa Kiswahili cha haraka haraka tunasema kwamba nimemtoa, lakini hapana, yeye pia amekutoa. Nikimshirikisha mtu ambaye hasikiki, anajua kuimba vizuri, ile chorus alivyoitendea haki, watu hawatauliza. Wewe angalia sana wanamuziki ambao wakongwe, hawasemi kwamba jambo la kwanza sema huyu nani? Huyu aliimba nani huyu? Ile tayari huyu nani? Na ile kupenda yule dogo pia kakutoa. Yaani ulishatoka siku nyingi. Kwa hiyo anazidi kukupalilia, yani uzidi kwenda juu, kuna wili zaidi. Na yeye pia anafanyaje? Anachomoka. Mnabebana. Hiyo kitu watu wakijui hicho kitu. Sasa Tanga kuna wasanii wengi sana. Tatizo la Tanga tuna kitu kinachoitwa kama kubaniana. Sio kama tunabaniana. Ili jambo nilizungumza hapa na nitaliendelea kulizungumza kwa interview yoyote ile nitakayoulizwa. Kama watakuwa wanakasirika, wakasirike tu. Kwa sababu hata ukikasirika, hata ukinibania mimi huwezi kuniathiri. Mimi tayari nishatoka jina nalo. Lakini madogo watasikika lini? Madogo wanaimba. Madogo wako fresh. Kwa nini katika radio za Tanga, na nazitaja kabisa TK, Mwambao pamoja na Breeze, kwa nini hakuna vipindi ambavyo ni vya wasanii wa Tanga ambavyo vina top 10 yake kabisa au top 20? Wako wengi tu hapa. Kwa sababu unatakiwa sisi tujue kabisa hapa sisi tunajua wenyewe kwa wenyewe, unajua. Tunajuana kwa sababu tunatembeleana kwenye studio. Lakini kuna raia ambao wanapita barabarani, hata akipita mtu fulani hajui kama huyu ndo nani, huyu ndo nani, na hajui. Hawajui kwa sababu hawamsikii. Na kwa nini hawamsikii? Hawamsikii kwa sababu wanabaniwa. Hawapigi. Wanataka atoke hapa aende Dar es Salaam akaujiwe kule, atoe mawe yasikike. Akishasikika, je, uko wapi? Njoo. Hey, kwa nini usingeanza na wewe? Kwa sababu tuna uwezo, tuna nguvu ya kumpromote msanii akaanza kujulikana hapa nyumbani, na ndo chanzo cha yeye kupata nguvu ya kusema kumbe napendwa, kumbe naweza. Kwa ndo anazidi kwenda mbele. Unapomkandamiza maana yake ni kwamba unamfanya nyong'onyee, ajione kama hawezi, kumbe anaweza.
Shindwa kufanya kile ambacho anakitaka.
Ndio maana yake hivyo. Wewe angalia, mimi nasikiliza sana radio hizi za Tanga, si naweza kusikiliza radio za nje, lakini nasikiliza hapa Tanga, nasikiliza. Ukisikiliza utasikia nyimbo ya Bao ya Wagosi kwa sababu wameshatoka, ni Wagosi. Ukisikiliza utasikiliza si za wasanii wengine ambao ni wa Dar es Salaam tayari washatoka. Hii nafasi nyingine hawa wengine vipi? Basi kama wale mnaona kwamba radio haiwezi kusikilizwa kwa sababu kwamba lazima upige nyimbo watu fulani ambao ni wakubwa wameshatoka, watengeni muda hawa. Kipindi kina masaa mawili. Masaa saa 7, saa 8, 9 mpaka 10, si ndio? Si ndio? Saa 7, saa 8, saa 9, 10, masaa 4 jamani, masaa mawili tu kutenga. Masaa mawili tu kupiga ngoma za nyumbani tu. Piga ngoma za nyumbani Tanga tu. Alafu masaa mawili wabakia piga huko Nigeria si wapi ambao hata hawakujui kwanza wewe.
Bana, hiyo ndo kilio kikubwa cha Dr. John bana, kuhitaji wasanii wa Tanga kuweza kutoka level za chini kupandishwa, na si wengine, ni sisi wenyewe tu kuweza kuambiana bana, Hata ikiwezekana tutengeane muda bana ama time. Mwaka huu sisi tunataka tumtoe labda wasanii watatu kutoka Tanga tuone wamefika pale. Hebu tuwapushini hawa. Hiko ndio kitu kikubwa. Kuanzia radio za Tanga na hata watu wengine ambao wana uwezo wa kusupport waliangalia hili katika kuhakikisha nyimbo wasanii wa Tanga wanafahamika na ngoma zao zipate airtime bana na watu wengine kuwasikiliza. Cha mwisho ningependa kufahamu ni wasanii gani sasa hivi labda nikikupa fursa kunitajia hata watano wowote wawe wa hip hop wa nini ambao unaona kabisa hawa wana mission na vision ya kufika pale ambapo wanahitaji kufika, wakali, wanajua nini ambacho wanakifanya, wanajielewa.
Kuna Mahesabu, kuna Zeragon, kuna Divo Paka, kuna nani wengine na wasausau, lakini wako wengi sana.
Hao wote ni wa hip hop.
Baba, watu wakali, yani watu wakali hata kwenye kuimba wapo. Alafu sasa kuna studio Thinker, kuna Kili Music, kuna si Andrew Music, si kuna nani, si kuna nani, kuna studio nyingine ambazo sijui ziko kama tano si ngapi. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo sasa wakati watu wanakuwa wanapiga zile kazi kwenye radio, nazungumzia Breeze, nazungumzia TK, nazungumzia Mwambao. Taja nyimbo, taja studio, taja producer. Ikibidi pia mchizi anakaa wapi, kama Sahara anakaa Nguvu Mali. Unajua kuna vitu fulani unajua mtengeneze mtu, watengeneze watu. Hawa watu watakiwa waambiwe. Kwa sababu bila kuambiwa hii tabia yao itakuwa inaendelea nayo hivi hivi. Na unasema maendeleo, hata kama sehemu kuna biashara sehemu, kama hakuna challenge, hama huo mtaa. Sasa kama hawa ukiwachiachia, mimi nishapanga kabisa kwa sababu mimi nikifika, nataka nitafute chanzo tu. Niende jamani, na nyimbo yangu umekuja kuintroduce leo nini, lakini ile ni sababu tu pale.
Uwe.
Lakini nataka nikaongee. Kama atakuwa na minya minya kwenye mixer pale, maneno mengine stoki watajua wenyewe. Na wakikasirika wakini mind poa, yani fresh tu, lakini mimi nasema hiyo kwa ajili ya madogo hawa hapa. Umeelewa? Lazima studio zipromotiwe. Mimi nafanya kazi Tanga, naona ukitoka hapa ukienda Dar es Salaam, jambo la kwanza wakikuuliza kwamba hii studio umefanya wapi? Waambia Tanga. Okay, fresh. Yani kama wanadharau fulani hivi.
Labda hawana production nzuri.
Tanga hawawezi kufanya production. Tanga hawawezi kufanya video. Umeelewa? Kwa sababu sisi wenyewe tulishajikataa. Tumejikataa sisi wenyewe. Media zinafunguliwa kama kawaida, lakini wale wana present ile media wanakuwa washawakataa mpaka wasanii wa Tanga.
Bana, hiko ndo kitu kikubwa. Siamini kama kuna mtu ambaye atapinga kile ambacho amekiongea Dr. John. Hakuna. Kwa sababu hii yote ni katika kuhakikisha jamii ambazo zinatuzunguka, wasanii ambao wanatoka kwenye hizi hizi nyumba zetu ambapo wanakuta sometime mlango uko wazi nini, maisha yanakwenda, ndio kuna masuperstar ambao watakuwa tuwatoe sisi kama sisi, right? Mimi ningependa uambie cha mwisho wanatanga na watazamaji pia Thinkers TV, nini cha mwisho cha kukikazia dakika moja?
Cha mwisho kazia ni kusapotiana kama hivyo ambavyo mimi ninavyosisitiza, kusapotiana kwa kizazi cha hapa Tanga na kwa kizazi kipya, kwa wadogo zetu, kwamba wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa. Mimi napiga nao story sana, mwisho wanashikwa na hasira, wanakuambia brother, wewe waache tu, ngoja sisi tukaanzie kutoa mawe huko, yakija huko tutashimiana. Sasa kwa nini ifike hivyo? Kwa nini ifike hivyo? Kwa hiyo media za Tanga, nazungumzia radio sana sana, kwamba lazima wawasapoti wanamuziki wa Tanga na lazima wawatengee muda wao. Kama kipindi ni masaa 4, waweke masaa 2. Huu muziki haukufika hivyo, hawakujua kwamba kuna watu walishaika plani hiyo. Ruge aliwafuata watu wenzie kwenye radio akamwambia, jamani, huu muziki wetu ili uweze kusikika inabidi asilimia fulani kama 80 ngapi tupige muziki wa nyumbani, hizo 20 au 10 zilizobaki tupige muziki huko. Ndio huu muziki huu wa Bongo Flava, huu muziki wa Flavor hii ndio utakubalika. Kwa hiyo ili Tanga tujibrand sisi wenyewe na muziki watu wajue kama kweli kuna wasanii hapa, lazima watenge muda. Wasemeseme tu huyu huyu, hapana, hiyo ni kwa mieyusho. Na kuna kauli wanapenda kutumia, nyumbani kwanza, isiwe mdomoni tu. Huu muziki sio siasa, muziki ni live, muziki hauna siasa unajua. Kama hujui kuimba, hujui kuimba. Kama unajua kuimba, unajua kuimba. Hamna siasa. Kwa hiyo usilete maneno maneno kusema nyumbani kwanza, afu nyumbani kwanza, alafu hakuna cha nyumbani kwanza kweli yani. Hivyo yani inanikera yani.
Sawa bana, nyumbani kwanza ifanyike kwa vitendo, sio kwa maneno ama kwa mdomo tu kuongea ongea.
Mimi nimefurahi sana kuona kwamba si mtu ambaye analalamikia nje, au sio? Wewe ambao unaona sasa hii unapata fursa ya kusikiliza na kutazama kile ambacho amekiongea Dr. John, ni muhimu kuvinoti na ni muhimu pia kuvifikisha kwa wengine ili wajue kwamba kuna watu ambao wana uchungu na huu mziki na wanahitaji watoto ambao wako mtaani wafanikiwe nao pia, kama wao ambao pata hata kitu ambacho wanaringa nacho kwamba mimi ninacho kwa ajili nimefanya mziki, nimetoka hapa, nimeenda hapa. Asante sana kwa kuangalia The Rolling Show ya Thinkers TV. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo. Platform ya YouTube ukiingia pale unaandika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe. Ya kliki hayo yanakupeleka kwenye alama ya kengele, kliki hiyo kupata notification kila baada ya update. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter Kitaa, behind the camera naitwa Sika TZ. Mpaka next time, ciao.
Brazilia Lodge nayo ni lodge ya kisasa yenye mazingira mazuri ya kuvutia na vyumba vyake ni self container vyenye AC na flat screens, na pia kunapatikana huduma ya vyakula na vinywaji. Na kitu usichotakiwa kusahau, bei zetu ni nafuu kabisa. Tutafute kupitia namba 0712 56 65 33. Karibuni wote, hakika mtapata huduma zenye thamani mnayostahili.